Asante sana Bramwell Bwire. Mtazamaji, hizo ni semi za wananchi kutoka mjini Kisumu. Kabla ya kumhusisha Bwire, daktari, ulikuwa na hoja.
Nafikiria ile mchezo tunacheza hapa tunachezewa na wanasiasa, sababu vile dada yangu ako hapa ni mchezo wanasiasa wanajua, sisi wananchi wengine hatujui, na kuna watu wanataka kubenefit, wanataka kufaidika kwa hili jambo, lakini sisi vile tunafikiria kama Wakenya, jambo la kwanza, let's not take side, tusichukue pande moja, tusimame pande hii. Jambo lingine, tutofautishe vita ambayo tunayo katika nchi ama makosa tunayo katika nchi, tuiweke kwa mtu anaitwa rais. Rais kama mtu ana sababu na ana uwezo na ana mambo ambayo amefanya mazuri. Sababu ukisikia vile tunaongea ni kama hakuna kitu rais amefanya nzuri. Si kuna mambo mengi ambayo rais wa nchi amefanya na tunaweza sema amefanya haya na haya na haya. So kile inatakiwa kufanyika wakati kama huu, kama Wakenya, jambo la kwanza tufanye nini? Tuchukue hawa watu wanataka kuimpeach rais, they collect data, wachukue data watuambie. Baada ya hiyo, ndani ya hiyo data they identify issues, watu wameambie jambo ni hili na hili na hii. Tukitoka hapo we confront issues, tupigane na jambo ama hoja, tupigane na hoja. Baada ya hiyo tupeane assignment, tuseme sasa tukimalizana hoja, hoja ni hii na hii na hii, tupeane assignment, rudi na assignment, ili tusipeane nafasi ya watu kujifaidisha wakati kama huu. Tusipeane nafasi kama hata dada yangu ambaye ako right, ako on my right anasema kwamba kesho atakuwa rais. Hata yeye pia kuwa rais kama mwanasiasa anaweza kuwa mbaya kuliko hapa. Jambo la pili ni
No, no, no. I disagree with you, my
jambo la pili, wanasiasa kuna wale wanaitwa surroundings. Hawa surroundings, wale wanaomzingira pia wanakuwa na shida zao.
Wale wanaomzingira.
Fine, mimi nauliza swali, hii mambo ambayo imefanywa na ndio tusiingize rais ndani, tujiulize hii mambo tunasema Gachagua:Gachagua amefanya, kuna institutions zinaitwa independent institution katika nchi hii zilikuwako. Kama kuna mambo aliongea ambaye ilikuwa ilifunja sheria, hizo institutions zilikuwa wapi? Kama kuna mambo ambayo alikuwa involved, institution ya DCI na nini zilikuwa wapi? Na kama zilikuwako, si lazima zitaitwa zilete ushahidi. Wakileta ushahidi, tutatoka hapo tuseme sasa kweli naibu wa rais umefanya makosa, lakini tusipeane nafasi katika nchi ya watu kupigana, na tusipeane nafasi ya watu kujifaidisha kisiasa, sababu wanasiasa wanakuwa na ya dini yao, na dini ya wanasiasa inakuwa kali, inakuwa me myself and I. Tusipeane nafasi, lakini wakati huu kama Wakenya tuangaliane. Ndio nimesema facts ziwekwe kwa meza, alafu tuwe na fairness. Please, tuwe na fairness, tusimfinye rais kuona kama rais amefanya makosa. Let's be fair to the head of state, na pia tuwe fair kwa huyu. Na shida hapa, mjadala hapa sio wa rais, mjadala ni ya sisi wa Kenya. Alafu kutoka vile amesema kuna mambo mengi Mungu huleta ili ipate kutufaidisha kesho. Kila jambo Mungu anafanya liko na sababu. All things works for good kwa wale wanampenda Mungu. Kwa hivyo wale tunampenda Mungu tunajua kuna mjadala, Mungu atajitokeza na tunajua tunaenda wapi. Lakini jambo la naibu wa rais liangaliwe na sije tukachimbe shimo ndani ya meli tuangamie pamoja na meli. Na hili jambo niendelee kuuliza, lina manufaa ya jana na kesho ama lina manufaa ya watu wachache saa hizi?
Lakini unajua tena, unajua ndugu anaposema hivi ya kwamba president awachwe nje ni mzuri, ndio, kwa heshima ya president, na hapo nakubaliana, hatuwezi kumvuruga kuingisha kwa kila discussion ambaye hatuja tafiti, hatuja research, hatujaangalia.
Asante.
But let me say this, eh? Unajua maisha ya boma lazima iwe tunajua kwanza chanzo cha shida ni wapi, number one. Number two, namna ya kusuluhisha jambo ikiwa kwa boma ni gani. Hizo mbili kama hakuna, mtakuwa mnazungushwa kama hizi, unaenda hapa unasikia kelele pale kelele, na hata hujui chanzo cha shida kiko wapi. President anapokea intelligence briefing each day, each day. Hakuna siku ati president anaamka kama wewe Bishop anaomba tu hivi na kumaliza na kukimbia kwa ofisi, hawezi. Briefing kila iko, wanaume wanakaa na wanawake wa heshima, from national intelligence, from security, from kila hakuna kitu president hajui. Hata ile imefanyika Tom Mboya Street, yeye usiku imefanyika, ataambiwa asubuhi. Ijapokuwa kama ni kidogo, mwenzake mwingine anaambiwa chukua hii intelligence. Lakini kuniambia ya kwamba Rigathi Gachagua alipoanza kufanya ukorofi wa biashara, president alipatiwa intelligence hapo siku hiyo, kesho yake. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo limekuwa kwa mambo ya huyu Rigathi Gachagua ambaye utasema kweli ati president saa hii anahusishwa hakujua. Kwa hivyo ndio unasikia umati ya watu wanasema kutoka Kisumu wapi, wanasema tafadhali president take control. Chukua simu mwambie Gachagua umeniharibia image, heshima yangu na kazi ile tuliahidi watu tufanye. Na vile umefanya ninajua number 1 ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii yote. Sasa fanya hivi, enda kwa umma uambie pole na uambie hii na hii na hii na hii ni kweli na hii na hii ni porojo. Lakini kama mwanasiasa, si yeye anaitwa truthful man, yeye anaitwa mzee akusema ukweli, akuja aseme hivi iko hivi. Kwa hivyo tusiende safari na hatujui chawa iko wapi. Sisi kama Kenya tunajua shida kubwa ni presidency, na president wa Republic of Kenya ako na haki, ako na jukumu na ako na information ya kutosha kutusaidia hii embarrassment. Ako na jukumu ya kumwambia deputy yake hii umeenda hivi. Unakumbuka President Uhuru wakati ule akija akimwambia vizuri, anamwambia sikia hii kijana ya kutangatanga, and the deputy president akaipick ikampeleka State House. Kwa hivyo Uhuru alionyesha kwamba ninajua umeanza mapema sana, lakini naye deputy alijua nisipoanza mapema sitaingia State House. Kwa hivyo William Ruto ni mzoefu wa siasa, amekuwa kwa siasa siku mingi, in fact kushinda Rigathi Gachagua.
Lazima nijipange mapema.
Yeye ako na jukumu ya kumuita akamwambia angalia vile tumepeleka Wakenya, vile vile amwambie vile anataka amwambie Rigathi Gachagua akuje. Hata akifaulu kukaa kwa hii mswada, hata akienda kotini na akafaulu akabaki bado ako pale, ako na jukumu na president ako na jukumu. Hatuwezi kumsamehe president kwa mchafuko ukiingia kwa nchi, tuseme labda hii mchafuko unatokea kwa bibi ya Rigathi Gachagua. Hapana, hii ni maneno ya president na deputy wake, na lazima wasuluhishe na watusaidie kupunguza huu mchafuko kwa kuongea ukweli.
Actually, Agnes, the buck stops.
Wacha tumpatie kwanza nafasi John.
Thank you. Just one statement. The buck stops with His Excellency the President. Yeah.
Asante. John.
With fairness.
Nothing like fairness. Yeah, he has to protect the Constitution of
With fairness.
Hii maneno
Kenya. He took oath. He took oath to protect Katiba ya Jamhuri. So the buck stops with him. He has a right to sit with the deputy president, wasuluhishe hata kama mswada haijaenda bunge. That's how powerful the president and the head of state is, my brother. Thank you.
mwanzo kabisa Agnes, mi katika hii meza nimekuja na reactions mingi. Nitazungumzia pia ambition ya dada yetu, nitaongea kidogo, lakini kitu muhimu kwanza, unaona wakati kila saa hii maneno ya tangu tu watu wametoka Gen Z imejaa mtandaoni, mlima mlima, vijana wamefanya mchezo, wameweka kifua mlima, usiguze mlima, usiguze mlima. Kuna fununu ambayo inaendelea na dada yetu anaweza tueleze zaidi. Sasa hii ni mambo ya ndani kwamba hii watu ya mlima pia inasemekana muda mrefu hawajai kuwa kwa baridi, wamekuwa kwa serikali kwa muda mrefu, na ndani ya serikali, vile unajua serikali ya Kenya ni serikali ya biashara, sio serikali ya kutumikia wananchi.
Panganga.
Sasa iko vile walikuwa biashara yao imeshikilia sana, hao ndio wako na msingi kubwa ya kibiashara ndani ya serikali, na inaonekana huyu rais wetu pia ako na vile, ukimwangalia pia yeye anataka kuwa mlima kivyake. Sasa hivi biashara mbili inagongana, na inaonekana wakati ameingia aliona kwamba huyu deputy president atasimama na mimi, lakini inaonekana anasimama na mlima. Amebaki kwa hiyo upande ya mlima. Hii inaweza kuwa ni chanzo pia kubwa ya kusema huyu jamaa aondoke.
Kama yeye anataka kuendelea biashara ya mlima na president anataka kuunda biashara zake, hii ni vita kubwa. Hii lazima itakuwa. Alafu pia kuna hii watu kutoka Lake Region ambaye hawajaipata mamlaka mzito mzito vile wamepata wakati huu, wako na treasury na nini, wana feel sasa wako ndani ya government. Hao pia wanataka wajenge kamlima yao, na mlima ingine imekita mzizi, mlima ingine inataka kufunguliwa na watu wengine wape wameingia. Hizi vitu ndio zinaleta crisis kwa serikali, lakini ukiangalia sio mambo ambayo inaangazia maendeleo ya nchi. Ni mambo inaangazia maendeleo ya watu fulani. Hata kama leo resources itatolewa leo kwa treasury ya Kenya ipelekwe sasa Lake Region mahali mimi natoka, haitaenda kwa wananchi. Hakuna mtu anaongelea mambo ya kutengeneza biashara ya mwananchi. Kila mtu anaangalia hii pesa namna gani mimi nitafaidika nayo. Na kitu moja hawa wanasiasa wameshatushika naye ni mambo mbili. Hawa wanasiasa unaona vigogo ya wanasiasa, mimi nasema vigogo sasa. Hawa vijana unaona ma MPs vijana hawa. Hawa ni watoto ya vigogo ya wanasiasa. MP kutoka Nyanza hawezi ongea kitu nyuma ya Raila, hata atakuwa ovyo. Mlima pia wanataka kujiundia Gachagua:Gachagua yao pia, akisema ni hivyo.
Akisema ni hivyo.
Huko Western pia sasa iko watu wanasimamia hapo. Sasa unaona hawa vijana MPs ni rubber stamp tu. Wakiambiwa fanya wanafanya, hawataangalia. Na ile pesa kidogo imechukuliwa biashara pia wanapewa kidogo, wanaambiwa mkipitisha hii mswada mtakula kitu. Unaona? Kwa hivyo ni mambo ya kisiasa tu imechanganyika mingi na Wakenya wanajua na wanaona, lakini kitu muhimu ambaye sasa imenichangamsha ni watu kama dada yangu sasa. Mimi kama Nene, I have lost hope in these politicians. Since 1980, when I was born, about 1990, when my eyes opened, nimeona tu hao watu wakiwa kwa siasa. Same names, same people. Kila system ikichange wana change tu color. Wanaenda pande hii, leo ni mrengo hii, alafu hivi wakikuja kwa government ni kukula tu na kuharibu pesa ya wananchi.
Same monkeys, different forest.
Ni same people. Unaona? Hata hakuna kitu ya kuimagine, ni the same names ndio wako kwa siasa since 1980s, ni hawa tu. Wamemaster tu the art of corruption and misuse of public fund.
Lakini pia sisi wananchi ndio tunaowarudisha.
Sasa shida ya kina Esther sasa, wao wanataka kukuja wapya.
Exactly.
This is a system. Usifikirie kwamba eti unaangalia failures za rais alafu unafikiria because this guy has failed so much, if I talk to Kenyans on real issues, I'll be voted. It doesn't work like.
Okay, excuse me. Let me
Ngoja kwanza nakuja hapo.
Wacha kwanza azungumze.
hold you, my brother.
Wacha tu nimalize.
Wacha John anamaliza hoja yake.
Yes. Sikiza Esther, you are going to be a leader. Listen. It's a very good quality.
Mm-hmm.
Mimi I have had a chance to interact with upcoming leaders. Mwalimu Dida, Ekuru Aukot, ule kipofu anaitwa nani? Kijabe, Ole Kiyiapi, sijui nani. These are upcoming. Esther pia sasa ako kwa hiyo kundi. Yeye hajafikia kwa hii. She is not a multi billionaire, that I can confirm. He's not in this circle of established politicians. For Kenyans to chart a way forward. Hao watu mimi siku moja nimekutana nao wote nikawauliza, you are only 6 of you or 5 of, even if you are 25 presidential candidates, why can't you be together? Mbona msiform unity?
Unity.
The government is so big. Then you decide, muende democratic, museme we are 25 presidential candidate, we have this political entity kama ni party, we are electing one. Unakumbuka wakati kina Raila walikuja na Pentagon, walikuwa watano. They agreed and they selected this.
Na walikuja na kishindo.
We can only have one president. You cannot have 20 presidents.
Mm-hmm.
These people, the most difficult to unite ni hawa. Kila mmoja ni president, hata ashafika, hata is she already sworn in, hata huwezi mwambia kitu.
Special interest.
Sasa we need sober Kenyans to unite separately to bring issues my sister is bringing. These are the real issues. Water systems, roads, hizi vitu, barabara ifanyike, air systems, chakula ipatikane. Hizi ndio issues ambayo inafaa tuongee. Na hawa ambayo wako kwa serikali sasa hawawezi sema hiyo maneno. Hao wako kwa biashara yao, wako kwa, they know their card. Hakuna kitu itabadilisha. Even if you give them 1,000 years, they'll just be playing this card.
Now Agnes,
Na hawa ambayo wanakuja hawa, they are not organized.
sasa
Unaona saa hii Morara ako hapo. What is the government doing? It's not rocket science. They're just intimidating Gen Zs. These people, Gen Zs had a unity, but they lacked leadership, this is their weakness. Now, they are coming up. They want to correct that mess. Yenye wako kuwa na leaders, they have Morara, they have ule mwingine anaitwa nani, Kasmuel, Hanifa. Those are the people who mobilize them to go to the streets. But these people cannot come together as leaders. Kila mmoja wamekuwa activist.
Kila mtu anapiga
They have been branded activists. What is the government doing? Is ni kitu ilikuwa tukiwa shule yetu walikuwa nasema setting an example. So unachukua moja unatandika vizuri, the rest wasema hatutaki hii maneno.
wengine, sasa anakuwa ni funzo, anakuwa ni funzo.
So this my sister, if you are going to be the president, I will support anybody who wants to develop this country. I want to hear somebody talking about real issues facing this country. How do we move forward? This is a very beautiful country. Na vile ndugu yetu amesema Mungu anatuangalia. Kitu ya kwanza Mungu ametupa by default, which is not in any other African country, is peace. We enjoy immense peace as a country.
Kweli,
If we joke around, Mwenyezi Mungu hatateremka kuja kukuwa president ya Kenya.
No.
He will need.
kwa sababu hata wakati vijana walipojitokeza ulimwengu ulishangaa
Eh? Ndio, na tukarudi tukanyamaza. Sasa hao ambayo wanakuja saa hii wakuja na plan kubwa robust. Ukuja na nyoka ya Musa, usikuja na tunyoka kidogo kidogo. Kuja na kitu kubwa ambayo itameza hawa. Unajua, ukuje na usikue peke yako. Kuja na watu, plan. You want to be a president of a country, have a system. I don't believe in being an independent president. This is nonsense. Come with a political entity. Align sober Kenyans. Let people see a face of a national unity. Kenyans are very good people, by the way. Hata unawasikia, hata watu ya Kisumu nilifikiria watasema Gachagua atolewe. Umeona? Wakenya wote
jinsi wanavyozungumza, hata jinsi wanavyofikiria, wamekomaa kweli.
Wakenya wanataka maendeleo kwa saa hii, kila Mkenya. Sasa hao ambayo wanakuja tuseme, okay, let these people continue playing their political card, but the country is ripe for change. Let Esther and his team and other people take us to the promised land. Wakuja na kitu mpya, kitu ambaye inapendeza kila Mkenya na Mkenya atapiga kura. Lakini sister, tuko na shida kubwa. Kila mmoja atakuja, utakuwa kwanza hii na umaki word.
2027.
This 2027 we'll have 50 presidential candidates. You know what happens is when a leader is failing, everybody else thinks presidency is easy. So every Tom, Dick and Harry will want to be president. We'll have 25 of them. Those other 25, you will never unite them. But this clique of billionaires, they know how to unite and divide Kenyans, and they will continue to rule us.
Check the phone I've sent.
Haya, kabla hujamjibu ama
Sitamjibu. Sitamjibu.
kabla nikupe nafasi, kuna hoja moja wakili alikuwa anataka kuzungumza, wacha tumpe nafasi.
Nilikuwa nataka kusema kwamba msisahau kuna social media siku hizi. Sisi si kama ile wakati ya zamani, sisi tuko na social media. Na hapa ndio Mungu anatumia kuingisha kwa akili ya watu what to do. Unaona? Kwa hivyo hata ikijaribiwa watu hawawezi leta mivumo ya zamani kwa uongozi wa siku hizi. Watu wamepita hapo. Kwa hivyo ikiwa watambandua huyu Rigathi Gachagua, watu wawe tayari kujua ya kwamba kuna mifumo. In fact inajulikana. Ukiangalia vile vijana wanaongea kwenye, hata sio vijana, hata sisi, kila mtu siku hizi yako na simu hapa kwa mkono. Kwa hivyo watu watasonga mbele kulingana na ile akili ama information ambayo imekuja kwa ulimwengu. Yeah.
Asante.
Yes, Agnes.
Esther, kuna changamoto moja ambayo John Nene amekurushia. Mko tayari kuungana ama mtu anaelekea kivyake?
Yes. One thing,
Safari unaianza peke yako hadi mwisho. Kufa makanga, kufa dereva.
I may not respond to him because sometimes when you are serious, you don't respond to some retrogressive issues. So I want to talk about ethnic balkanization, because one of the issues that His Excellency, the Deputy President, is being accused of ni ethnic balkanization. Ati ametoka Mlima Kenya, tumesikia viongozi tumeongea kuhusu samaki na kule Mombasani wapi. Kenya, we are one. I love the times of His Excellency President Moi. Umoja, umoja, umoja. You know, he used actually to, during President Moi, hata mtoto wa shule alikuwa anajua national anthem. Love, peace, love and unity. Peace, love and unity. But today, I think even President Ruto, tafadhali, he should negate, he should work hard to ensure that he don't divide and rule this country.
Na loyalty pledge.
Because the moment we move and divide and rule this country. We will be like other suffering democracies that even today, bringing them together is an issue. Sudan for the longest time is going through that. Somalia for the longest time is going through that. So what I wanted to say is that let us take care of ethnic balkanization. We are all together. Regional politics must cease in this country. We can move together as one united nation. In fact, as much as people are talking about my presidency, I would want to unite Kenyans to a point where give me a cabinet minister's curriculum or CV. I don't want Lily to know his name because this issue of regional balancing must cease in this country. What we need is people who can deliver. Whether we have 20 from Nyanza cabinet ministers, so be it. Whether we have 10 from Turkana, so be it. What are we looking for bottom line? People who can deliver. Because for the longest time, na hii ni lazima ikome katika jamhuri, tunaamka asubuhi, ati waziri sasa atatoka eneo gani? Can we for the first time ask, has the cabinet minister qualified? Is he competent? Does he merit to hold that position? Other than kuuliza, ametoka Meru, ametoka wapi, ametoka Kisumu. So Kenyans, that is why we are suffering as a nation. Because whatever parameters we are supposed to employ when we are bringing leadership on board, we have kept them aside and taken what is not necessary. We are Kenyans. Whether we have 20 Kenyans serving in the cabinet, all coming from Coast region, so be it, as long as we have water. If a cabinet minister for water is coming from Mombasa, so be it. If he's coming from Turkana, so be it. So we must run away from regional balancing, regional politics, regional and ethnicity. For the longest time, Kenya tumeharibiwa na tribalism. And that is why we went, let me finish.
Esther, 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 no, there's a big problem with what you have said.
That is why we went through.
Kwa sababu
Thank you. It's okay. Let me finish. That is why we went through 207 to 08. Why? Tribalism, tribal politics. Can we for the first time be one united nation? And let us agree, Wakili, that we are gifted differently.
yes, iko shida kubwa.
We are gifted. Look at how we have athletes coming from Rift Valley. Do you know how much pride we take as a country when we bring 20, 30 athletes from Rift Valley?
Yes.
Do we clap? Yes. Lakini tukipata cabinet ministers 4, 5 from Rift Valley, tunafanya kelele. You know, God in his own wisdom gave each and every human being their different capacities. There are people who can be teachers and competently deliver in the teaching fraternity. There are people who can be doctors and competently deliver in the health sector. There are people who are gifted differently. Actually, I feel even myself, leadership in me. Agnes,
Sasa
Haya,
sitafutangi, it
wajua
haya, haya, tumpe nafasi wakili.
is in me, it is inbuilt in me. So let us allow people to be who God created them to be.
Haya.
sasa
Thank you.
Asante, asante Esther, tumpe nafasi wakili.
shida Agnes, shida tu ni, na hiyo ndio shida kubwa ya country yetu.
Shukran.
Nchi yetu by the way ni hiyo tu. Tukifanya hiyo usawa, alafu tuweke systems, mtu akiingia ofisi anaambiwa tu habari, ndugu yetu Mkenya, karibu, ingia system, ndio finya pale kidole. Ile maneno ya kufanya red carpet sijui nini hakuna. Na pia vile vile ujue tangu 1963, na hii ndio shida, Ndung'u Report, Truth and Reconciliation Committee ziliundwa. Hii ndio shida tu ile ambaye dada ameongelelea, itatatuliwa namna gani? Je, wakati unakuwa president, dada yako anakuja, mama yako anakuja, anti yako anakuja, na wote hawataki kutoka kwako, utawafukuza namna gani? Tukiona president amechukua kiti na biashara yote inaenda Rift Valley, utaweza kutibu hilo jambo namna gani? Ukiona president ametoka Kiambu ama ametoka wapi na watu yake yote wanaenda wana gang up, ndio wanatengeneza cartel kubwa, wanakula SGR, wanakula hii hiyo, hilo jambo utalitatuaje? Mimi ninakuona leo tukionana, mi najua huyu anaweza kuwa president mzuri, lakini wakati umeingia ofisi, mi nagonga mlango, mi naambiwa na watu kuja ndugu, kaa hapa, iko boardroom ingine hapa, na unachukuliwa ingine, unazungushwa, hata sitakuona. Kwa hivyo shida ya Kenya ni hiyo, watu kufanya biashara na serikali kwa misingi ya kuwa discriminate wengine. Hilo tu. In fact, many of us hatutaki kuwa president, hatutaki kukaribia hapo. Tunataka tu biashara kidogo, mtoto aende shule, alafu kesho nivae tai yangu niingie kwa gari bila kusumbuliwa na mtu.
Kusumbuliwa na mtu.
Lakini sasa hawa wakishaingia ofisi wanaweka king'ora ya gari inakuwa sijui kelele gani, alafu wewe ukijaribu sasa hawa wenye wameingia State House ndio naongelelea.
Thank you. Yeah. We protect our leadership.
Si wewe bado, wewe labda tutajua wakati ile.
Yes.
Sasa wanasumbua watu, hata barabara kitu kidogo tu mtu anatembea tu, kijana mdogo amesumbuliwa, ameshikwa, kuja kaa hapa, wewe ni nani, unapita hapa namna gani?
Tutamjua wakati
Yeah.
He is just a citizen. Kwa hivyo hii usawa unaongelelea, nikwambie ukweli, ishaharibiwa tangu 63 mpaka leo, na hatujapata president anaonyesha kwamba kusema kweli mimi niko na haja kutatua hilo jambo. Tuliamini kabisa wakati William Ruto ali ride kwa ule msingi wakisema hata internet nitaweka kwa market, kila soko mtakuwa hata ukauza mboga.
kila soko, kila mama mboga,
Sasa naye pia ameruka, amesema Gachagua:Gachagua lazima afanye nini, aende. So tuko na hii shida ya uongozi, bado tuko na shida ya uongozi, na kuna wale wanasema tubadilishe constitution tukuwe na mix. Sasa hii tuko na mix ya presidential, parliamentary, hata hatujui tuko wapi. Wanasema sasa, wewe nimesikia unasema hata deputy hutaki, wewe hutaki, hata wewe ukichukua uongozi
We can change. The constitution was made for us.
hata hapa wakili, kuna swali.
no, tutachange, nakubali na nakubali, lakini je, italeta suluhisho?
Law was made for man, not man for the law. Yeah. The best way to do it.
Kwa hivyo ni jambo ambalo mi naona ni mambo mingi ya kihistoria ambayo ni changamoto kubwa na itataka president wa kujitolea. By the way, ukiangalia William Ruto alijitolea, tukaona ni kana kwamba kweli huyu hii jambo ataweza, kisha hajaweza, kisha ni Rigathi Gachagua:Gachagua.
Haya, asante sana.
Sasa tuko na shida mingi sana ya economics.
Haya, John, alafu ndio mhubiri atutufungie.
Ndio, mi nasema yani leo tumeongea mambo muhimu sana. Tumeangalia mambo ya kisiasa na tunajaribu kuangalia namna gani tunatoka kwa hali ambayo tuko ndani. Hii hali ambayo tuko ndani sio hali ambayo inasaidia watu. Kitu muhimu sana, political systems are removed by political processes. It is good tuko na wakili hapa, tuko na institution ya kanisa na tuko na presidential aspirant. Lakini angalia, hakuna rocket science kwa hii dunia. Lazima kila kitu ufanye kulingana na process ya hiyo. Ukitaka kwenda Kisumu huwezi enda huku, unaenda hivi. Hivi ndio Kisumu. Ukipanda ndege ya kwenda tuseme South Africa na uite bishop wote dunia hii wakuombee ufike Amerika, utafika?
Hawezi.
Eh? Huwezi fika. Ile kitu ambayo tuko naye Kenya saa hii, Kenya imekuwa na transition mbili muhimu sana. Ya kwanza ni wakati tulifinywa na wakoloni, wakakuja wanaume wakasimama bila chochote, walikuwa na maxim yao, hawa Maumau na Maumau wanapigana msituni na kuna hawa ambayo wasomi wanapigana kidemokrasia. Maxim yao ilikuwa ndugu yetu akiokota maragwe moja tutagawa. They were so desperate, but they believed in something. Unajua ile belief ndio Mungu anasukuma.
Walikuwa na lengo.
Kama sasa tumesema hii system ya hawa watu ni, tukisema hawa watu ni wabaya, that means kwa Mungu kuna evil and good. So tunasema these people are evil, ni watu wabaya. Alafu sasa ikuje watu wazuri, kwa sababu inasemekana evil only spread because good people have refused to do the right thing. Na mtu mmoja good anashinda evil ya dunia mzima. Mmoja tu. Mahatma Gandhi alisimama na wakoloni peke yake hivi. Na ukiwa wewe unasimamia ukweli na haki, Mungu ako pamoja na wewe. Na Mungu ni mkubwa, atakusukuma tu. Sasa hii Kenya, transition ya pili ni hawa kina Raila leo unaona watu wanaofuata fuata. Walikuja wakaona hii shida ya Moi tutoe namna gani? Wakasema tunaleta multi-party democracy. Walipigania, hakukuwa na hii freedom tuko naye sasa. Walikuwa wanakaa chini kwa floor. Moi had ears everywhere. Walitandikwa mwa Kenya nini, you know the history. Sasa sisi tutoke kwa hii shida namna gani? Ndio tunasema saa hii tuna kitu inatakana ni economic development.
Sekunde 10 malizia.
This is what is talked all over Africa. We need to enjoy the immense natural resources God has given us. We have to develop. Sasa to develop a country in two things only. You have to have functional institutions and leaders with integrity. Leaders with integrity.
Asante. Shikilia hapo.
Sasa hawa leaders ndio wako.
Haya.
Ndio maana hawa hivyo ndio bado wanaendelea tu.
Haya. Daktari, malizia.
Jambo la kwanza tutafute njia, especially we the political class and together with we religious people, so that tujue ya kwamba kuongea na kutofanya haifanyi kazi. Exposure to truth Does not mean transformation by the truths. Unaweza ongea mengi lakini kuyatilia maanani ni shida. Politicians wakati mwingine wanahubiri maji and they take wine, just like preachers. May God help, Mungu atusaidie. It depends preachers, which kind of preachers. Sometimes nimesema sometimes they preach water and they take wine. They talk a lot, but kuwekea maanani ni shida. Mungu atusaidie. Like Aknesta, they can tell us a lot right now. My sister anaweza tuambia mengi saa hizi, akifika pale unaona amebadilika. Mungu atusaidie. Alafu hii jambo tafadhali ningeuliza hivi, tusaidiane tuone there is a lot that we share in common kwa nchi. Kuna mambo mengi ambayo inatuweka pamoja kuliko mambo ya Gachagua:Gachagua peke yake. Kuna mambo mengi na sio hiyo peke yake. Pia hii nafasi isitumiwe kuondoa concentration yetu, kuondoa fikira zetu kwa mambo ya elimu, kuondoa fikira zetu kwa mambo ya health, kuondoa fikira yetu kwa mambo ya IEBC. Tunapopiga kelele saa hizi IEBC hakuna. Tuulizane chochote kifanyika, mkitupa Gachagua:Gachagua nje, kesho watu wa resign kutaendaje?
Asante sana.
Tafadhali.
Asante sana Esther Waringa, Daktari Alphonse Kanga, John Nene pamoja na Ishmael Nyaribo. Bila shaka mjadala umekuwa mzuri. Asanteni sana kwa muda wenu mtazamaji, na kusema pia asante sana kwa muda wako na wote waliofanikisha taarifa hizi pamoja na mada ya hii leo. Mimi ni Agnes Gakunga. Endelea kutazama KTN, tunaendelea kufuatilia matukio pia bungeni tutakuwepo moja kwa moja, usikose kufuatilia. Asante.